Okay, hii ni video nyingine tena ambayo inaletwa kwenu na Kazimoto Technologies. Video hii itahusu somo la Introduction to Microsoft Word Part 3, hasa tutajikita katika page layout tab. Unapotazama video hii, please kumbuka kusubscribe channel yetu ya Kazimoto Technologies. Okay. Leo tutaanzia kujifunza hapa. Kipindi kilichopita tulijifunza home pamoja na insert. Leo tunajifunza page layout tab. Kwenye page layout tab kuna panels tofauti tofauti kama jinsi tunavyoona. Panel ya kwanza inaitwa themes panel ambayo ndio hii hapa. Kuna page setup panel ambayo ndio hii hapa. Kuna page background panel, kuna paragraph panel na kuna arrange panel. Kwenye kila panel kama jinsi nilivyokuwa nikisema hapo mwanzo, kunakuwa na commands tofauti tofauti. Kwenye themes kuna command inaitwa themes, kuna command inaitwa colors, font pamoja na effect. Lakini kwenye page setup kuna command inaitwa margin, orientation, size, columns na kadhalika na kadhalika. Kwa kuanza kujifunza, tunaweza kujifunza command ya themes. Kwenye command ya themes unakuta kuna themes tofauti tofauti hapa ambazo unaweza ukazitumia ukataka kuzitumia. Kwa mfano labda sisi tuamue kutumia hii hapa inaitwa aspect. So if ukiclick hiyo aspect basi unaweza kutumia theme yako ya aspect. Lakini pia kwenye themes kuna color schemes. Hapa kuna pia color schemes tofauti tofauti ambazo utakuwa kutumia katika kuweka rangi ya page yako au kuweka rangi ya maneno yako au kuweka rangi ya highlight. Kwa unakuta scheme hiyo unayoitumia ndio ambayo itakupa hizo rangi. So kwa mfano sisi tunachagua office. Okay, lakini hapa kuna font tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia kwenye page yako. Kwa mfano mimi nimeshuka chini kabisa, nataka kutumia Century Gothic. Ndo font ambazo mimi nimeamua kuzitumia. Okay. Page setup panel. Kwenye page setup panel kuna vitu tofauti tofauti. Kitu cha kwanza kabisa tunaweza kujifunza margin. Wakati mwingine hii tunaita kama mipaka ya karatasi yako, margin ya karatasi yako. Okay, margin zipo za aina nne. Kuna margin upande wa juu kabisa, kuna margin upande wa kushoto, margin upande wa kulia na margin upande wa chini kabisa inaitwa bottom margin. Okay? So margin hapa nikija utakuta kuna margin tofauti tofauti ambazo unaweza ukataka kutumia. Lakini mara nyingi tunapenda kutumia normal margin ambayo inakuwa top inakuwa ni 1 inch, bottom inakuwa 1 inch, left inakuwa 1 inch na right inakuwa 1 inch. Lakini vitabu tofauti tofauti na website tofauti tofauti zimekuwa zikiongelea kuhusu margin. Kama jinsi tunavyo tukaona mfano hapa kwenye hii site ya Grad Education. Utaona wao wamesema top, bottom na right itumie 1 inch, lakini upande wa left itumike 1.25 inches. Kwa vitabu tofauti tofauti na website tofauti tofauti zimekuwa zikizungumzia na kutoa maoni yao dhidi ya issue ya margin. Okay, so unaweza ukaja hapo kwenye margin kisha ukaja hapa kwenye custom margin, halafu ukaja ukapewa hii page setup pop-up window ambayo itakuwa na setting tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa left kisha ukaweka hapo cursor ukaandika point mbili tano, na hii inatusaidia kuwa na sehemu kubwa upande wa kushoto kwa ajili ya filing. Kwa sababu unapofahamu ili uweke filing lazima utoboe. Kwa hiyo unaweza unaweka sehemu kubwa kidogo ambayo unaweza ukatoboa ama ukapunch na bila kuharibu maandishi yako. Okay, so by doing that then unakuja unaweka okay na utaona kwamba huku imeongezeka kidogo. Okay. So another thing ambayo tunajifunza leo ni issue ya orientation. Orientation huwa zipo mbili. Kuna portrait orientation pamoja pia na landscape orientation. Kwa portrait ndio hii ambayo iko selected, karatasi yako inakuwa katika muundo huu hapa. Punguza size kidogo hapa ili uweze kuona karatasi yako. Yes. Okay, so nikichagua hapa kwenye orientation portrait inakuwa hivyo, lakini orientation utaona karatasi yako inakuwa kubwa kwa muundo huu. So hivyo ndio jinsi ya kuweza kuchagua portrait, naweza kuchagua landscape. Okay, natumia portrait. Yeah, another zoom again there. Another thing kujifunza ni kuhusu size ya karatasi yetu. Kuna size tofauti tofauti za karatasi. Kuna karatasi inaitwa letter paper, kuna nyingine inaitwa legal paper. Lakini kuna karatasi ambazo ziko size ya ISO ambazo zinaanzia A0, A1, A2, A3, A4, A5 na kuendelea na kuendelea. Kwa mara nyingi sisi tunakuwa tunatumia ile karatasi ya A4. Karatasi ya A4 imekuwa na size zake tofauti, size zake kutokana na ISO, ambapo ukija hapa utakuta size imewekwa hapa katika inch. Okay, website hii hapa imeweka vipimo, inaitwa website ya Paper Size Organization, imeweka vipimo hapa vya A4 paper, ambapo dimension zake ni kwamba upana unakuwa ni 8.3, Na urefu wake au kimo chake kinakuwa ni 11.7. Ukija kwenye Microsoft utakuta wameweka katika viwango viwili vya desimali, kule wamefanya approximation. Kwa hiyo hapa unaweza ukapunguza ukaweka point tatu, uka approximate point tatu, na hii sita saba, hii sita tisa, hii tisa uka approximate hapo ikawa ni point saba, ikawa ni point saba. Baada ya kufanya hivyo, then uka click OK na unakuwa na karatasi yako kama hivyo. Ukitaka kuiangalia pia unakuja hapo click this one, unakuta vipimo vya karatasi yako hapo vinaonekana. Okay, so okay. Another thing kujifunza ni kuhusiana na issue ya book fold. Ukija kwenye size yako hapa and then no, njoo kwenye margin yako hapa and then kwenye custom and then kuna kitu kinaitwa multiple paper pages. Kwa hapa kuna sehemu unaweza ukachagua book fold. Book fold inatumiwa na wanaoandika vitabu. Unataka kuweka document yako katika mfumo wa kitabu irahisishe katika printing. So ukiclick book fold utaona zinatoka kama mfumo wa kitabu. So if you do this unapata karatasi yako katika this way. So ukiongeza page nyingine inakuwa inaonekana hivi. Kwa hii inakuwa ni page ya kwanza na hii inakuwa ni page ya pili. Unaweza kuweka page numbers hapo kwenye insert, ukaja hapa kwenye page numbers, okay, page numbers, bottom pages, alafu ukaja this way and therefore unakuwa na page ya kwanza na page ya pili. Hizi zinakuwa katika muundo huu. Okay, so okay, page layout, then margin, and then custom, and then book fold, no, say normal, and then okay, and therefore you have this one. Okay, so page layout, orientation, portrait. Okay. Tujifunze zaidi kuhusiana na issue ya columns. Unaweza ukaweka document yako katika muundo wa column mbili au tatu au na kadhalika. So kama niki highlight maneno yetu haya, naweza nikaweka hapa column 1, hapa nikasema column 2, au nikachagua nikasema column 3, au nikaamua kusema maybe column iwe huku ndogo huku kubwa, left, and this is right like this. So hivyo ni jinsi ambavyo unaweza ukatumia maneno yako kuweka katika columns tofauti tofauti. So go back one. Tujifunze kuhusiana na issue ya break. Kwa mfano mimi nimeweka kasa yangu hapa, nimeweka kasa yangu hapa, au nimeweka kasa yangu hapa. So if I come to break here and then kuna break tofauti tofauti ambazo unazoziona, kuna break page, kuna column, kuna text wrapping, kuna next page na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama nikiklik hapa next page, utaona nimeweza kubreak maneno haya ya juu yamebaki kwenye page ya kwanza na mengine yamekuja hapa kwenye page ya pili. Kwenye page ya pili. Okay, kitu kingine kujifunza ni issue ya line numbers. Kama unavyoona naweza kuwa na maneno yangu haya, nikiklik hapa kwenye line numbers hapo nikasema continuous, utaona jinsi ambavyo kwenye kila line inaweza ikatoa namba. Kila line inaweza ikatoa namba. So go back here, you have this one. Okay, so 1 2 3 4. Kama maneno yangeendelea huku chini, ingeendelea kuweka namba kwenye kila line, namba kwenye kila mstari. Kitu kingine ya kujifunza ni kuhusu hyphenation. Hyphenation inafanyaje kazi? Hyphenation, unakuja hapa halafu unachagua automatic. Unachagua automatic. Yenyewe kazi yake, na ukiklik hapa tab, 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 hapo nikaandika neno service kwa mfano service, utaona neno service linaweza likaenea lote. Lakini nikiandika neno lingine service, service, utaona service, service, utaona hapa imeandika service, imefika mwisho wa karatasi ikaweka hyphenation, halafu ikaja upande mwingine kumalizia neno lake. Kwa hii ndio tunaita hyphenation. Hyphenation inaweza ukaiweka automatic ama ukaiweka manual. Kwa mimi nimechagua kwa automatic na hyphenation imeamua kuwekwa hapa katika automatic option. So hiyo ilikuwa ni kuhusiana na page setup. Kwenye background, kwenye page background kuna command tofauti tofauti. Command ya kwanza inaitwa watermark. Watermark ni neno ambalo linajitokeza nyuma ya karatasi yako. Hizi ni option ambazo unaweza ukachagua. Kwa mfano nikichagua hii hapa, utaona nyuma ya page yangu imejitokeza neno. Kwenye kila page itajitokeza hili neno ambalo juu yake tunaweza tukaendelea kuandika maandishi tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaweka remove, nikawa nimeondoa watermark. Okay. Naweza nikaweka watermark ya neno lolote ambalo mimi nalitaka. Kwa mfano nikiklik hapa custom watermark itaniletea window kama hii. Hapa nikasema text watermark, and then hapa kwenye text nikabadilisha, Maybe nikasema Tanzania, Tanzania, and then nikaja hapa nikasema okay. If I say okay, nitaona kwamba neno Tanzania linajitokeza kwenye kila page kama watermark. Kitu kingine, command nyingine inaitwa page color. Naweza nikabadilisha rangi ya page yangu ninavyotaka mimi. Kwa mfano nikachagua rangi hii au rangi hii, yoyote ile ambayo wewe unaitaka kutokana na nature ya kazi yako. Kwa mfano tukachagua rangi hii, utaona kwamba kwenye kila page ambayo unakuwa unaitumia inawekewa rangi hiyo. Okay, another thing is issue ya page borders. Unaweza ukaamua kuweka border katika kila page au border kwenye page moja tu. Okay, so una click hapo halafu unapata hii pop-up window. Then unaweza ukachagua hii box and then hapa ukachagua aina ya style ya mistari ambayo wewe unaitaka. Maybe umechagua mistari hiyo hapo and then hapo unachagua maybe whole document au maybe this section au this section first page only au this option. Kwa hiyo sisi kwa mfano tumechagua maybe the whole document, kwamba kwenye document yote, kwenye page zote hii page borders iweze kujitokeza. So if you say okay, utagundua kwamba kwenye kila page basi border inakuwa inatokea, border inakuwa inatokea. Okay, kwenye paragraph kuna command tofauti tofauti ambazo tutajifunza hapa. Okay? So command ya kwanza kabisa inaitwa indent. Indent. Nikiweka maneno yangu, nikiweka kasa yangu kwa mfano hapa, halafu nika click indent left. Nikiclick indent left utaona hapo unaweza ukakuza upande wa chini ama ukakuza upande wa juu. Kwa nikiclick hapa juu utaona neno langu linasogea, linasogea, na tunaposogea na hii rula pia inakuwa inasogea, kama jinsi unavyoona, kama jinsi ambavyo unaona. Na upande wa right pia this way, hii inakuwa inasogea hii hapa hii. Kwa mfano kama nikiweka hapa alafu nikaja ku click this way, utaona neno langu linavyosogea. If I do this, utaona neno langu linavyosogea kutokana na kusogea kwa hiyo rula. Okay. Lakini pia kuna command nyingine inaitwa spacing. Hiyo inatumika kuweka nafasi kati ya line ya kwanza na line ya pili kama jinsi unavyoona. Nikiweka kasa yangu hapa kwa mfano, kisha nikaja kwenye spacing this way, utaona jinsi inavyotengeneza space. Unaona jinsi inavyotengeneza space, inatengeneza space, inatengeneza space. Hapa pia inaweza tengeneza space, inatengeneza space, inatengeneza space, inatengeneza space. Okay, panel ya mwisho kabisa kujifunza ni arrange panel. Kama jinsi unavyoona kwenye arrange panel, command zake zote karibia zote zime faint. Kwa hiyo hii inafanya kazi kwenye issue ya pictures ama issue ya shape. Kwa hiyo naweza nikaja hapa kwenye insert nikachagua shape yoyote ile, maybe this shape, nikaja hapa nika drag na ku drop. Kwa kufanya hivyo utaona nikija kwenye page layout unaona hizi command zote zimeweza kuwa active. Okay, so kuna issue ya position ambayo naweza nikaamua mimi kama jinsi unavyoona wapi ambapo shape yangu nataka iwe. Kwa mfano labda nikichagua hapa, kwa utakuta shape yangu nimechagua iwe hapa. Kuna hii hapa pia ina bring to front au ina bring forward na kadhalika na kadhalika. Kuna hii pia na send back na ina send backward, ina send behind text na kadhalika na kadhalika. Okay? Lakini pia kuna issue ya text wrapping kama unavyoona, hii iko text wrapping haina lock kwa sababu inaweza kuwa dragged katika position tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu imeshakuwa selected square. Kwa sababu square, basi unaweza ukamove shape yako kutoka eneo moja na eneo jingine. Okay, lakini kuna issue ya align. Unataka ualign shape yako kwenye eneo gani? Kwa mfano nikiselect hapo nikaja align nikasema align left, utaona inakuwa left. Na inaweza nikasema align center itakuwa center, au nikasema align to the top itapanda juu, itakuwa hapo kwenye top ya page yako na kadhalika na kadhalika. Okay, lakini kuna command nyingine hii hapa, hii command rotate. Command rotate hii inatumika katika kuizungusha hii shape katika mizunguko tofauti tofauti. Kwa mfano nikisema rotate katika nyuzi 90 itakuwa hivyo. Rotate katika rotate right nyuzi 90, kuna rotate left nyuzi 90 like this. Nikisema rotate maybe a vertical flip ina flip, maybe nikisema horizontal flip ina flip kama jinsi unavyoona. So kuna hii group imefaint, ni kwa sababu ipo shape moja. Okay. If you insert another shape, maybe another shape like this one, okay, and then come to page layout, Unaweza kuwa na shape mbili and then ukaendelea kucheza na hizi arrange positions zake kama jinsi ambavyo unataka wewe, kama jinsi unavyoona inavyofanya kazi this way. Okay, hii ni mwisho wa video yetu ambayo ilikuwa inatoa training juu ya Microsoft Word page layout. Unapomaliza kuangalia video yetu, please usisahau kusubscribe channel yetu. Tukutane tena muda mwingine tuweze kujifunza tabs nyingine kama jinsi zinavyoendelea kwenye training zetu. Okay.